Kama mnavyoona leo hapa tumepokea hii New Victoria. Ni meli kama tulivyosikia zaidi ya miaka 10 ilikuwa haijaja hapa, na tumesikia viongozi wameongea kwamba kwa kusema ukweli utainua uchumi mkubwa sana, na tumemsikia mkuu wa mkoa anasema meli hii ni zaidi ya meli, yaani sio hii tunaiona imesimama hapa, ni zaidi kwa sababu ya uchumi, ni zaidi kwa sababu ya maisha ya watu. Kwa hiyo pia inaweza ikafika mahali ikawa pia siasa. Kwa hiyo imekuwa ni vizuri kwamba serikali imeliona hilo, serikali sikivu na imetekeleza ahadi, kwa sababu wakati inachaguliwa na wananchi ndivyo ilivyokuwa imepanga. Na kwa sisi ambao tunafanya kazi kwenye mashirika ambayo ni ya umma, basi tunapaswa kuzingatia maelekezo ya serikali ambayo ni kufufua uchumi kwa kutengeneza vifaa kama hivi. Upande wetu sisi Mamlaka ya Usimamizi wa Bandari Tanzania, kazi yetu kubwa ni kuhakikisha miundombinu ya kupokea vifaa kama hivi pamoja na meli ambazo ni za umma, tuhakikishe kwamba zinafika mahali salama, wakati zinapofika tunazihudumia kwa wakati, na wale wanaohudumiwa, kwa mfano abiria, wafanyabiashara wanaoleta shehena yao wanapokelewa vizuri tangu kwenye mageti yetu au kwenye mwanzo wa magati kule ambako wanafikia, tunatunza zile shehena zao vizuri kama ni za kukaa muda, na baadaye tunaziondoa vizuri, tunapima, lakini tunakusanya na mapato ya serikali. Kwa hiyo swala zima la mapato ya serikali lazima pia liangaliwe. Swala la huduma bora kwa mteja nalo liangaliwe, kwa sababu linaijengea sifa serikali kama wajibu wake, lakini wakati huo pia linawezesha wale wateja waongezeke, kwa sababu anayehudumiwa vizuri anarudi kwenye huduma. Tunalo swala kubwa pia ambalo linaangaliwa la gharama, nadhani mmelisikia, ambazo ni lazima ziwe gharama zinazofaa, gharama nafuu. Tumekuwa kwa muda mrefu hatuna huduma ya usafiri majini, badala yake tulikuwa na huduma za barabara. Sasa hakuna sababu kwamba mtu anaweza akatumia usafiri wa majini halafu akalipa kuliko barabara. Kwa hiyo hilo tunalifanyia kazi na wenzetu wa Marine Service, lakini pia tunaifanyia kazi na wenye meli binafsi kusudi zile gharama ziweze kuwa ambazo ni za kiushindani, gharama zinazowezesha huduma kwa wananchi, wananchi wawe na uwezo wa kununua vitu. Tulimsikia mkuu wa mkoa ametoa mfano wa cement kwamba ni zaidi ya shilingi 3,000 kuliko Mwanza. Ukiangalia usafiri wa Bukoba na Mwanza sio mbali sana, lakini kwa nini hiyo tofauti ya 3,000? Kwa sisi mamlaka ambazo tumepewa dhamana na serikali kwa niaba ya wananchi ni lazima tupunguze hizo gharama, wananchi waweze kutumia na wafanyabiashara hizo meli. Tunaendelea. Bukoba ni bandari ya siku nyingi. Ukiangalia ile jengo letu pale ambalo na abiria watatumia kuna mwaka 1945. Ukarabati umekuwa ukiendelea, lakini ukarabati mkubwa sana umefanywa katika kipindi hiki cha serikali ya awamu ya 5. Hata hivyo bado kuna maeneo ambayo tutaboresha, kama mnavyoweza kuona baadhi ya miundombinu iliharibiwa wakati wa mawimbi, maji yalipojaa kwa zaidi ya mita 1.5 kwenda mita 2, upepo mkali ule uliharibu baadhi ya miundombinu ikiwa ni pamoja na uzio ambao tulikuwa nao. Sasa tayari tumekamilisha usanifu, tuko kwenye hatua ya manunuzi kusudi hii bandari iweze kubeba meli za kutosha. Hizi meli ambazo ni za serikali, meli za umma, tutazihudumia kwa kiasi kikubwa sana, lakini tutaendelea kuhudumia pia meli binafsi kwa sababu zimekuwepo na zimesaidia sana hasa usafiri wa sukari kutoka Kagera Sugar kwa mfano. Tumekuwa tukiwahudumia kupeleka Mwanza karibu kila siku. Kwa lazima hii bandari iwe na uwezo wa kuchukua hata meli 3, meli 4 kwa wakati mmoja. Lakini tunao mwaro unaohudumia wananchi wa visiwani kwenye visiwa mbalimbali ambavyo viko kwenye ziwa Victoria. Ule mwaro tumejenga gati jipya katika mwaka mmoja uliopita na bado unahitaji kuboresha huduma zake. Liko jumba la wasafiri na jumba la kutunza mizigo pale kwenye mwaro. Tunahitaji kuweka utaratibu vizuri zaidi. Sasa hayo yote ni mambo ambayo yamefanywa katika kipindi hiki cha serikali ya awamu ya 5, na nadhani wataendelea katika awamu inayokuja kwa maana kipindi cha pili kuendelea na uboreshaji mkubwa. Baadaye bandari hii lazima iwe na huduma kubwa sana kuweza, kama tulivyomsikia mkuu wa mkoa, watu kujifanyia shughuli zao kuanzia usiku. Amesema masaa 24 watakuwa barabarani na magari yao na pikipiki, bodaboda. Kwa hiyo hilo ni jambo ambalo lazima sisi kama TPA Tulichukulia kwa uzito mkubwa ili tuweze kutoa huduma inayostahili. Kwa maana nyingine, wananchi wanapokuwa wanafanya biashara na wengine watakuwa wakulima, kama tunavyoona mikungu ya ndizi ambayo mingine iko huko, ni lazima sisi ambao tunatoa huduma tuwe mbele zaidi, yaani tuwe na uwezo kuliko yale mahitaji. Ndio jambo kubwa ambalo tunaliangalia ili kila mara tusiwe na mapungufu ya hapa na pale. Ukienda kwenye jengo letu la abiria, tayari tuna viti vya kutosha ambavyo ni zaidi, lakini utakuta huduma mpaka za kupata chai, huduma za kupata chakula, unapata kinywaji. Tuna huduma zote mbalimbali ambazo unaweza kutaka. Hata ukitaka kuandika na kusoma, tunazo meza, unakaa unaandika. Sasa hiyo yote ni kufanya kazi ili kukidhi matarajio na yale mahitaji ambayo yapo. Bandari hii inafanya kazi na dada yake mdogo ambaye ni Kemondo. Kemondo ndio bandari ambayo tangu wakati wa Mwalimu ilikuwa maalum kwa ajili ya mizigo. Pale Kemondo tulikuwa na Linkspan ambayo ni kama meli inayotumia daraja, ambayo unaweza ukashusha mzigo wa makontena kwa treni kwenye mabehewa ukatembea kwenye treni. Ile nayo ilikufa, iliharibika miaka yote, haikufufuliwa. Imefufuliwa katika kipindi hiki cha serikali ya awamu ya tano. Sasa hivi imekamilika. Baada ya meli ya Umoja kufanyiwa matengenezo yanayotakiwa, itakuwa inaungana na hii New Victoria na meli mpya inayokuja kuleta abiria pale. Kuna mzigo wa kutosha. Kemondo unaweza kukusanya mizigo yote ambayo iko katika wilaya, sio Bukoba tu, lakini mpaka Karagwe, mpaka Kyaka, mpaka Muleba, mizigo yote inakuja kurundikwa pale. Kwa hiyo Kemondo tunatarajia kuwa bandari kubwa sana ya mizigo. Tumejenga mzani pale, tumeweka wahudumu ambao wana sifa, lakini tumetengeneza pia jengo lile la abiria na maeneo ya kutunza mizigo. Kwa kuwa ni mwanzo, ninaweza kusema mpaka asilimia 60-75 sasa hivi ya huduma zimekamilika. Lakini kadiri mzigo utakavyokuwa unaongezeka, kadiri abiria watakavyoongezeka, basi tutaendelea kuongeza matengenezo kusudi baada ya miaka miwili ya utendaji kazi tuweze kuwa kila kitu kimefufuliwa na maeneo mapya yameweza kurudishwa. Lakini Mwanza pia umeona Mwanza North pale meli ilipoanzia, tumekuwa na matengenezo ya lile jengo. Tumefufua pia treni. Ilikuwa hakuna treni inayoweza kuingia Mwanza North katika kipindi cha zaidi ya miaka 10. Sasa hivi hata mafuta kwa ajili ya meli yanaletwa na treni. Tumefufua yale matanki makubwa manne ya kutunzia mafuta ambayo yalikuwa hayapo kabisa. Kwa unaona kila kitu katika serikali ya sasa kilichoachwa na Mwalimu kinarudi katika hali yake, na hii imefanywa kwenye kipindi cha miaka 5 ya mwanzo. Tunao matarajio, hatuna wasiwasi kwamba wananchi wanaona kwamba kutakuwa na kipindi cha pili cha serikali hii ambacho sasa kutakuwa ni kukua. Hii ilikuwa ni kurudi kutoka kule kwenye hasi kuja kwenye sifuri, kurudisha kitu kilichokuwepo, lakini tunakwenda katika miaka inayofuata kama 5 ya kuhakikisha kwamba sasa tunaongeza, kwa sababu idadi ya wananchi imeongezeka, kiwango cha biashara kimeongezeka. Sasa haiwezekani kwamba tubaki tulipo kwa kufufua vile vilivyokuwepo, bali itakiwa tuviweke upya, na tunajua ziko meli zaidi zinaongezeka, na ushirikiano wetu kwa mfano na Uganda ni mkubwa. Wakati Uganda wana Port Bell, bandari ile kubwa tuliyoungana nayo, wanajenga Jinja, na mahitaji yao makubwa mengine yanatoka Tanzania. Yako mahitaji ya Uganda atakayokuwa nakuja hapa. Kwa hiyo hili ziwa tunaloliona, ziwa Nyanza au ziwa Victoria, litakuja kuwa na meli kama vile kituo cha daladala au stendi ya mabasi. Tutakuwa tukiona meli zikipishana. Hiyo itasaidia wananchi kufanya kazi kwa gharama nafuu, wenyewe wanaita cost of doing business, itateremka. Kwa hiyo kama ulikuwa unagharimia bidhaa ya simenti unakuja kuuza, wewe ni dalali wa simenti, mfanyabiashara wa simenti, kwa kutumia tani moja labda shilingi 2000, tunataka irudi kwa shilingi 1000. Hayo ndio matumaini ya serikali katika kuhakikisha, lakini la msingi ni kufanya kazi. Kwa hiyo tuifanye kazi iendelee, kazi iliyoanza miaka 5, kazi iendelee miaka 5 inayofuata.
Mkurugenzi, kuna kauli ambayo umekuwa ukizungumza mara nyingi sana, kwa maana ya hii circulation ya reli inaleta mzigo, mzigo unaingia kwenye meli, unafika kwa gharama nafuu zaidi. Sasa imerejea. La kuambia Watanzania na hamasa hasa hasa wafanyabiashara ambao wamekuwa Tamani kusafirisha mizigo yao. Tumezungumza na wengi, tumeona wamesafirisha mizigo yao na kuambia kwa gharama nafuu zaidi. La kuambia ni lipi hasa?
Niwaambie tu kwamba baada ya kuwa tumeweza kupunguza gharama, kwa mfano tumekubaliana kwamba tani itakwenda kwenye chini ya shilingi 30,000 kutoka kwenye zaidi ya shilingi 40,000 ya sasa. Mimi nashauri wafanyabiashara hata wale tulio Dar es Salaam, sasa hivi pakia mzigo wako kwenye treni. Mtakumbuka wakati tunaingiza container pale kwenye bandari kavu ya Kwala ambayo iko mkoa wa Pwani, Mheshimiwa Waziri akiwatumia TRC, shirika la reli, walitangaza kupungua kwa bei karibu nusu ya kusafirisha. Basi ndugu zangu wa Dar es Salaam mnaoleta bidhaa Bukoba, najua Bukoba kila mahali panajengwa sana, Muleba, Kyaka, Karagwe, kila mahali panajengwa nyumba, utafikiri ziko ni za Dar es Salaam, zinafanana na za Mbezi. Pakia mzigo wako kwenye treni, leta moja kwa moja kwenye bandari Mwanza North, leta Mwanza South, treni inafika, tutakuwekea kwenye meli moja kwa moja, na kule bei zimepungua, tutakuletea moja kwa moja Bukoba, tutakuletea moja kwa moja Kemondo. Kwa hiyo hakuna haja ya kuhangaika. Maroli yanaweza kuendelea, hatuyaondoi, lakini gharama kwa ujumla kutokana na uwezo mkubwa zinateremka. Abiria, tunataraji abiria wanavyozidi kuongezeka, basi tunayo imani TRC, shirika la reli, litakuwa na meli zile za abiria wakati tukienda kwenye mwendo kasi, lakini hata kwenye treni za sasa, kwa sababu karabati unafanywa kwenye standard gauge, kwenye hii mita gauge ambayo tunayo, basi abiria unaweza ukakata tiketi kutoka Dar es Salaam mpaka Bukoba, kutoka Dar es Salaam mpaka Kemondo moja kwa moja. Fuatilia, na sisi kama taasisi za serikali tutaendelea kutangaza hizi huduma zetu ziweze kufahamika, na nyie fuatilieni ili uwe na huduma chini ya paa moja, service under one roof. Kila mara ukilipa unalipa mwanzo, unakuja kushukia mwisho. Nimeshukuru kwa mfano mimi jana wakati nakuja nilikuwa pale Arusha juzi kwa ajili ya kufanya maandalizi ya kupokea container kutoka Dar es Salaam, kutoka Tanga. Tunataka container zije moja kwa moja ziweze kufanyiwa clearance Arusha. Tumeongea na wafanyabiashara wakubwa kama A to Z. A to Z ana makontena anayoshughulikia, mengine bado yanapita bandari za jirani. Tumemwambia yote lazima arudishe Arusha, yapite Tanga au yapite Dar es Salaam, na amekubali. Tunatakiwa tu kuleta vifaa, mitambo, tunatakiwa kuweka eneo la sakafu. Gharama ni kidogo ambazo tutawekeza, lakini faida ni kubwa. Sasa kama tunaweza tukafanya kazi ya namna hiyo, basi ni lazima na ni vizuri wananchi waone hizo huduma ambazo tunatumia. Kwa hiyo ujumbe wangu ni huo. Kumekucha ni sasa, wakati ni huu, hamtapata wakati mwingine. Mungu amewajalia serikali inayoona, serikali ambayo hairari ikiwahudumia. Angalieni nyewe, jaribuni tu. Nadhani kipindi hiki msiandamane tu kuangalia watu wanapopita na magari. Shtukeni, msidanganywe. Mkitaka kusindikiza magari sindikiza, lakini angalia ambako kazi inafanyika. Mchana mnaweza asubuhi mkatembelea kuona, ile ni kama utalii. Sindikiza yale magari, sindikiza zile bendera, lakini rudini kwenye kazi, mshtuke, msidanganywe. Asanteni sana.
Usiache kusubscribe katika akaunti yetu ya YouTube channel na kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata kila aina ya matukio mbalimbali, iwe ya ndani au ya nje, kutokea hapa hapa Jamvi Online TV.